Tunamshukuru Bwana Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Ni wakati mwingine mwema ambao ametupa nafasi ili tukapate kuishi. Ametupa nafasi ili tukapate kuutambua wema wake na ukuu wake. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyote na kuwakaribisha nyote katika siku ya leo, tukapate kusikia neno la Mungu kwa pamoja na tukapate kubarikiwa pamoja. Tunawaomba tuandamane pamoja, wale ambao mnatusikiza katika mtandao na wale ambao popote mlipo mnasikia sauti hii. Mungu wa mbinguni ana haja na mioyo yetu usiku na mchana. Ana macho yake iko juu yetu, anatutazama, anatuangalia, maana anatupenda na maana anatujali. Tuombe pamoja, tumshukuru huyu Mungu tunapoenda kusikia neno ya siku ya leo. Baba mfalme wa mbinguni, asubuhi ya leo wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa upendo mkuu, upendo wa ajabu. Twakuabudu, twakushukuru, twakusifu, maana hakuna aliye kama wewe. Siku hii umeifanya katika maisha yetu, umeifanya katika maisha ya viumbe vyote vilivyo hai, kwa maana Mungu wa mbinguni uliijua na uliipanga na ulijua ya kwamba Mungu wa mbinguni watu wako watakusanyika kuisikia sauti yako. Hivyo Mwenyezi Mungu, ninakushukuru maana unalo neno kwa ajili ya maisha yetu, unalo neno kwa ajili ya mioyo yetu. Hivyo tunasongea mbele zako asubuhi ya leo tukinyenyekea, tukitubu kwa ajili ya maisha yetu, tukitubu kwa ajili ya kiumbe mwanadamu kwa makosa yote ambayo Mungu wa mbinguni tunayajua na tusiyoyaelewa. Mungu ishie milele, tusamee, samea watu wako, samea kila kiumbe ambacho Baba kinasikia sauti yako na kina uwezo wa kutii. E Mungu Baba wa mbinguni, neema yako asubuhi yako ya leo tunaomba ili Mungu wa mbinguni ikawe juu yetu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neno lako. Neno lako ni na uzima, neno lako lina nguvu za kuokoa, neno lako lina nguvu za kuponya, neno lako lina nguvu za kudumisha. Hivyo twaomba asubuhi ya leo Mungu wa mbinguni ili neno lako ikatufikie. Asante kwa msikilizaji, asante Mungu shie milele, kwa maana siku ya leo unaenda kutenda makuu katika maisha ya msikilizaji. Pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Ulimwenguni ama duniani ambapo tunaishi ni mahali ambapo Mungu alipafanya ama aliumba, na baada ya kuumba akatuweka ama akaweka wanadamu. Baada ya wakati, baada ya muda, jambo likatokea ya kwamba katika mbingu kunaye mmoja ambaye alikuwa anaongoza sifa, na ikawa amejiinua mbele za Mungu, na ikawa akatupwa humu duniani ama huku duniani. Alipotupwa huku, kuna jambo ambalo alianza kulifanya, kujiinulia watu ili wapate kumsifu yeye ama wapate kusikia sauti yake. Na kwa ajili ya hilo, watu Wakadanganyika, watu wakaingia katika mpango ambao ni wa kushindana, mpango ambao ni wa kujiandalia ama kujitengenezea njia zao, mipango yao. Siku hii ama nyakati hizi tunazoishi, kwa kiumbe mwanadamu zimekuwa nyakati zilizo ngumu, zimekuwa nyakati ambazo zinakuumia, kuteseka kwingi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kunalo jambo moja ambalo linafanyika ama lilitendeka wakati shetani alitupwa, wakati alifika huku. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba ole wao wanaishi katika ulimwengu, maana shetani alitupwa huku. Jambo lililo la hatari ni kwamba yeye aleti ukombozi. Shetani hakuleta ukombozi. Kitu alichokifanya, alileta kutomtii Mungu, kuchanganyikiwa na kukaa katika utumwa. Utumwa ule ambao hakuna Mungu alikuwa ameweka. Lakini yeye adui akajua ya kwamba kuna kitu nitafanya kwa maisha ya mtu. Kuna kitu nitafanya juu ya kiumbe mwanadamu. Akaweka utumwa, akaweka kutoenenda jinsi Roho wa Mungu anataka tuenende. Na katika hiyo hali moyo wa mwanadamu ukawa mgumu, moyo wa mwanadamu ukawa umechukuliwa mateka. Na siku ya leo ninasema ya kwamba yeye aliye katika utumwa hana uhuru wowote, hana furaha yoyote, aliye katika utumwa. Hivyo ni kusema ya kwamba sipo nguvu ama yapo mamlaka ambayo yanazuia mwanadamu, yanazuia mwanadamu asikuwe huru, asimfurahie Mungu, asifurahie ushindi, maana ushindi na uzima ni Mungu anayepeana. Siku ya leo kuna ujumbe ambao Mungu anataka tukaujue, ambao Mungu anataka nikaunene kwetu sisi ambao tuko hai, kwetu sisi ambao tunaomba ama tunatamani kuwa na ushindi, sisi ambao tunatamani kuwa huru. Kunalo jambo ambalo Mungu anataka tukalifahamu. Ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Huo ndio ujumbe ambao Mungu amenielekeza tukapate kuusikia siku kama hii. Tutasoma kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 14. Mstari ni ule wa 13 na 14. Musa akawaambia Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana abariki neno lake. Kitabu hiki cha Kutoka kinazungumzia sana kutoka ama kukombolewa. Katika neno la Mungu kunalo ujumbe ambao katika kitabu cha Mwanzo upo na ulifanyika. Mungu wa mbinguni anaelewa vizazi vyote vinavyoishi na vilivyowahi ishi katika ulimwengu huu. Wakati kama huu tuna wale ambao wameokolewa, wale ambao wanamjua Mungu wao. Kunaye mmoja ambaye anatambulika kama baba wa imani. Huyu baba wa imani aliitwa Ibrahimu, Abrahamu. Wakati alipoishi na wakati alipendeza mbele za Mungu, akamtolea Mungu sadaka iliyokuwa inafaa. Mungu akamfanya baba wa imani. Na Mungu akawa anafanya agano na baba wetu wa imani na mababa waliotutangulia, Isaka, Yakobo, akaweka agano na hao. Katika ujumbe wa siku ya leo tunaona ukombozi wa wana Israeli. Wana Israeli wakiwa ni uzao wa Yakobo. Kati ya wale wazazi ambao Mungu alifanya agano na wao. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 8, Mungu kuna neno ambalo anasema ya kwamba atatawala nchi aliyowapa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na kuna nchi hii, nchi ilikuwa inaitwa nchi ya Kanaani, lakini wakawa wamechukuliwa wakati ulipokuwa wa kiangazi ama njaa kuu, na tukaona Yakobo alienda nchi ya Misri. Pale nchi ya Misri walikaa kwa muda kulingana na vile Mungu alikuwa amenena ya kwamba watakaa miaka 400 katika utumwa, na Mungu atakuja kuwakomboa, kuwaokoa, kuwatoa katika utumwa na kuwapeleka nchi aliyowaahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Miaka hii 400 ilipotamatika, maana Mungu anaposema ungojea na uangalia, wakati ukifika anatimiza neno lake. Wakati ukafika, miaka 400 ikatamatika, na Mungu akamuinua Musa na akamuita Musa ili awatoe ama awaongoze wana Israeli Kutoka katika utumwa awapeleke nchi ambayo alikuwa ameahidi. Bwana Mungu ni mwaminifu. Pale walipokuwa katika nchi ya utumwa, utumwa ni kitu kibaya. Utumwa ulikuwa umefanya mioyo yao imevunjika, wana Israeli. Utumwa ulikuwa umefanya wana wa Israeli kuwa wamebebeshwa mzigo mzito. Ninaponena nawe, tunapoliona neno la siku ya leo, wale ambao wanaishi katika utumwa hawana uhuru wa kufanya jambo lolote. Wale walio katika utumwa wamebebeshwa mizigo mizito. Na siku ya leo Mungu wa mbinguni mpango wake ni kwamba anapigania watu wanaomwamini, watu ambao wameamua kwenda na yeye. Mara nyingi tunajipata hatuna ule uwezo, hatuna ile nguvu ya kufanya uamuzi. Na hii ndiyo shida ambayo imekuwa ikitawala watu duniani. Maana Mungu hapa ni Mungu wa agano, na tumekuwa tukiona ya kwamba anaposema anatenda. Wacha tuone jambo ambalo lilikuwa la kusikitisha sana. Kutoka kifungu cha 6 mstari wa 9 unasema hivi: Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Watu wa Mungu wanapoleta ujumbe wakati nyakati hizi za leo kwa watu wengine shetani amewalemea, watu wengine shetani amewabebesha mizigo. Inakuwa ya kwamba hata kufanya uamuzi imekuwa jambo ngumu. Watu wamekuwa wamechanganyikiwa. Unapowaambia hivi ndivyo Mungu anavyosema, hivi ndivyo Mungu anataka tufanye, imekuwa ngumu sana kwa watu kufanya uamuzi. Hivi ndivyo ilivyowatendekea wana Israeli. Kwa nini? Sababu ya ugumu, utumwa na uchungu wa moyo. Siku hii ujumbe huu unapotufikia, Mungu hataki tutazame kitu kingine chochote. Anataka tumwamini, anataka tumtazame. Wakati ukafika, wakatoka, Mungu kwa mkono wake wa nguvu akawatoa katika utumwa. Alipowatoa utumwani kupitia kwa Musa, hakuwapeleka kwa njia iliyokuwa fupi ili waingie Kanaani, bali wakapitia kwa njia ya jangwani. Pale walipokuwa katika ile safari, walipokaribia bahari, neno la Mungu linasema ya kwamba waliweka mahema yao pale. Na kama kuna lo jambo ambalo wewe nami Yote, maana ni yeye alipeana ule mpangilio wa njia ambayo Musa anafaa awaelekeze ama waipitie wana Israeli wakielekea Kanaani. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa jambo hili alilifanya kwa mpango uliokuwa mwema, na mpango wake ilikuwa ni ya kwamba apiganie wana Israeli, awaonyeshe wokovu na ushindi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma hili neno, kifungu hicho cha 14, mahali tumetangulia kwa kusoma, wakati waliweka yale mahema pale, Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, naye Farao akachukua jeshi lake, askari hodari, magari ya vita, maakida wakapanda katika zile farasi ili wakimbie wafuate wana wa Israeli wapate kuangamiza. Maana walikuja kutambua wale watu tulikuwa tumeweka katika utumwa, kumbe wametoka. Mungu wakaona tumefanya makosa, tumewaachilia. Nataka msikilizaji ujue ya kwamba katika ulimwengu huu, maana tunaishi katika ulimwengu huu, tunaye adui, na adui wetu hataki tuwe huru, hataki tufurahie baraka za Mungu, hataki tuenende katika njia za Mungu. Imekuwa vigumu sana watu kuishi maisha matakatifu. Imekuwa ngumu sana watu kusikia neno la Mungu na kuitii na kuifanya ama kuitenda. Maana Mungu anasema, neno la Mungu linasema ya kwamba amebarikiwa anayesoma, amebarikiwa anayesikia, amebarikiwa anayetenda maneno ya kitabu hiki ambacho ni neno la Mungu. Na tumekuwa na adui ama tuna adui ambaye anaangalia, anaona tukitii neno la Mungu tutabarikiwa, tukitii neno la Mungu tutaendelea, tutaishi tukiwa huru. Siku ya leo Mungu anasema ya kwamba nitawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hauhitaji nguvu zako msikilizaji. Hatuhitaji falme za dunia hii. Hatuhitaji kuwa na mali nyingi ili tukapate kufurahia. Jambo la maana ambalo linatupasa sisi ni kumtambua Mungu na kujua ya kwamba anatupigania, anatushindania. Na tunapotambua hili jambo, taka kusema ya kwamba bila shaka tutauona wokovu wa Mungu, tutauona ushindi wa Mungu wetu. Wakati Mungu aliwatoa wana Israeli, jambo moja ama jambo la maana sana alilolitenda, hakuwaachilia waende peke yao, aliwaongoza. Usiku alikuwa anawaongoza, mchana alikuwa anawaongoza na wingu lake la utukufu, na hakuruhusu kwa vyovyote vile maadui wapate kuwafikia wana Israeli. Hakuruhusu kamwe. Unayesikia ujumbe huu, nataka nikuambie ya kwamba unapoamua ndani ya moyo wako kusikia sauti ya Mungu, unapotamani kutoka katika utumwa, Mungu wa mbinguni na uwepo wake unaandamana na wewe. Shida iliyo na watu, shida iliyo na wanadamu ni kwamba hupenda sana kutumia Akili zao, hupenda sana kutumia nguvu zao. Hapa Farao anachukua jeshi lake na anaamua kuwakimbiza. Lakini pamoja na kwamba wana Israeli walikuwa wametoka wakiwa tayari kwa vita, jambo moja Mungu hakutaka wajipiganie. Na siku hii Mungu hataki ujipiganie. Mungu anao mpango wa kukupigania. Mungu anao uwepo wa Mungu. Unapookoka, unapotii neno la Mungu, uwepo wa Mungu usiku na mchana unaenda pamoja na wewe. Unaenda pamoja na wewe. Neno la Mungu linasema hivi, wakati ukafika, Farao na jeshi lake walipowafuata Wanaisraeli wakainua macho yao, wakaangalia, wakaona jeshi ya Farao linakuja. Walipoona wakamlilia Mungu, na walipomlilia Mungu wakamgeukia Musa. Wakaanza kuwa na yale maswali, ama wakaanza kumuuliza, wakati tulikuwa huko tulikuambia Misri. Wakaanza kuona vile yale maisha walikuwa wanaishi Misri. Wakaanza kuona ya kwamba wanakufa wote jangwani, maana bahari iko mbele yao na hakuna njia, maadui ndio hawa wanakuja. Ninashukuru Mungu wa mbinguni. Ili jambo Mungu mwenyewe alikuwa ameipanga likakamilika. Vile amepanga, vile ataokoa kila mtu, kila yeyote anayemwamini, kila yeyote anayechukua hatua ya kuongozwa na Mungu. Mungu ana mpango wa kumpigania. Tusitumainie nguvu zetu, tusitumainie akili zetu. Mungu yu tayari kutupigania kama tutachukua hatua, kama tutasema ya kwamba mimi na moyo wangu, wacha nifuate Mungu, wacha niende vile Mungu anavyonielekeza nifanye. Walipokaribia Farao na jeshi lake, Mungu akanena na Musa akamwambia anene na bahari. Akamwambia Musa kwa ile fimbo aliyokuwa nayo. Tusome mstari wa 10 na 21, kifungu cha 14 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kulia wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari. Farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Haleluya! Mungu akanena na Musa akamwambia nyoshe mkono wake juu ya bahari. Ona jinsi Mungu alivyo na nguvu ama alivyo na mpango mkuu wa kufanya mambo ambayo yanapita ufahamu wa mwanadamu, ambayo hata mwanadamu hawezi kuyafikiria. Wote mnaosikia sauti hii, Mungu wa mbinguni Mipango aliyo nayo kwa ajili ya maisha yako, ushindi ambao amekuwekea, haujawahi ufikiria, haujawahi uelewa. Na ndio maana ninasema ya kwamba na ujumbe wetu unatunenea siku ya leo ya kwamba Mungu atatupigania, nasi inatupasa tunyamaze kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Musa aliunyosha mkono wake juu ya bahari, Mungu akaleta upepo mkali na ukaigawanya bahari. Ona pile nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu wa kutupigania ulivyo mkuu. Bahari ikagawanyika, maji kushoto, maji mkono wa kulia, wa kuume na wa kulia. Maji yakagawanyika, yakawa mlima na mlima, na hapo katikati kukawa na nchi kavu. Neno la Mungu linasema ya kwamba wana Israeli wakapita katikati, wakatembea nchi kavu, wakatembea mpaka wakaenda ng'ambo ile ya pili. Walipokuwa pale ama walipokuwa wanatembea pale katikati ya bahari, kuna jambo kuu ambalo Mungu alilifanya. Ile wingu ama ule utukufu wa Mungu uliokuwa unaongoza wana wa Israeli ulisimama katikati ya wana Israeli na wa Misri. Neno la Mungu unaposoma katika hiki kifungu utaona ya kwamba usiku kuchwa ama usiku wote Farao na magari, wanajeshi wa Farao na magari ambayo walikuwa wanayatumia walikuja wakaamua, wacha tuwafuate, wacha tuwafuate wana Israeli, wacha tuwafuate, wacha tuwafuate. Na wakaanza kuingia katika bahari, wakaingia wakaamua kuwafuata wana Israeli. Mungu hakuruhusu wawe na ule uwezo wa kuvuka ng'ambo ya pili. Jambo lililotendeka tunaposoma katika kitabu cha Kutoka hiyo 14 mstari wa 24. Mungu alianza kuwafadhaisha wana wa Misri. Na alipoanza kuwafadhaisha, walipoingia pale ndani, kabla wavuke ng'ambo ile ya pili, kuna mambo ambayo yalitukia. Zile magurudumu ya magari yao, zile magurudumu zikaanza kutoka. Wanajaribu kuchukua warudishe, wanajaribu, Mungu akawachanganya pale katika bahari. Wote, hilo jeshi lote likaingia. Lilipoingia, neno la Mungu linasema ya kwamba alfajiri yake asubuhi, Mungu pia akanena na Musa, akamwambia tena anyoshe mkono wake. Aliponyosha mkono wake juu ya bahari, neno la Mungu linasema ya kwamba maji yalirudiana, maji yakarudiana na yakaanza kwenda vile ilikuwa ina flow. Ile jeshi lote, yale magari yote ya vita yakaishia ama yakafunikwa na maji. Wana Israeli wakaona kwa macho yao Mungu akiwapigania.
Wewe unayesikiliza sauti hii, yapo mambo katika maisha yamekuwa kwako ni kama utumwa. Mungu ananena na maisha yako kukuambia ya kwamba wakati umefika ni kutoe katika utumwa. Pale unapompa Mungu moyo wako na anakuokoa, anaanza kukutoa katika utumwa. Na kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambapo kuna vita za kila aina, hizi vita hatutazishinda kwa nguvu zetu. Hizi vita hatutazishinda kwa mamlaka na uwezo wa dunia hii. Mungu peke yake ndiye anayetupigania. Unapotoa maisha yako kwake Yesu Kristo, unapomwamini, unapomkiri na kinywa chako na unaokolewa, pale Mungu anasimama na wewe. Na siku hii anakuambia ya kwamba nyamaza kimya. Ninajua wengine wamefika mahali wanauliza, kwani huyu Mungu ambaye anahubiriwa ni Mungu wa aina gani? Kwani huyu Mungu haoni kwamba huu ugonjwa umelemea watu wengi, umelemea mataifa mengi? Kwani Mungu ana mpango gani na maisha yetu? Wewe binafsi unajiuliza, kwani hii shida ni nini ilitumwa kwangu? Kwani haya mahangaiko ninayoyahangaika, kwani ilielekezwa kwangu? Kunaye tunayefaa tumwamini na tumtumainie Bwana wa mbinguni. Na huyu Mungu tunapomtumainia, jambo lililo kuu ni kunyamaza kimya. Shika neno lake, fanya vile Mungu anataka ufanye, na usipofanya hakuna njia yoyote unaweza epuka. Usipofanya uamuzi ndani ya maisha yako ya kusema ya kwamba Mungu wa mbinguni, ninatamani na ninaomba ukaniongoze katika njia zako, katika ulimwengu huwezi shinda. Mungu anataka tumtumainie, maana ananena na mioyo yetu siku ya leo akisema ya kwamba atatupigania, atatupigania. Nataka ufikirie hili jambo ya kwamba kunao watu waovu, kunao watu ni wenye haki, na sisi sote tunaishi katika ulimwengu ama dunia, katika dunia moja. Na hapa usidanganyike ya kwamba kwa sababu Mungu ananyesha mvua na anatupatia uhai na uzima wale walio waovu na walio wema, ufikirie ama udanganyike ama uone ya kwamba hakuna haja ya kumtumainia Mungu. Unapodanganyika na kuona hakuna haja ya kuenda na Mungu ama kuongozwa na uwepo wa Mungu, taka kusema ya kwamba hakuna njia yoyote Mungu atakupigania. Njia peke yake ambayo Mungu atakupigania kwalo kwa maandui wako, maandui wa afya yako, maandui wa mawazo yako, maandui wa afya yako, ni kwa njia ya kumwamini Mungu na kuenenda katika njia zake. Tuwachane na yale mafikira ya Misri. Misri kuna chakula, kuna utele wa vitu mingi. Maana wana Israeli walipoenda ama walipochukuliwa utumwa nchi ya Misri, walikuwa wameenda pale sababu ya njaa. Na njaa ilipokuwa katika nchi ya Kanaani wakati ule, na kukawa kunao chakula kulingana na mpangilio wa Mungu aliyokuwa ameupanga. Kukawa na chakula Misri na wana Israeli wakaishi pale Misri. Vile ilivyo kwetu sisi, tunaishi katika dunia na dunia iliyochafuka, Dunia iliyochanganyikana imekuwa jambo ngumu na nzito ya watu wengi kufanya uamuzi wa kumwamini Mungu, wa kumfuata Mungu. Mungu anasema ya kwamba atatupigania nasi tunyamaze kimya. Neno hili ni neno ya kila mmoja. Ni neno ambalo hata wafalme wa dunia hii, ni neno ambalo watu wote inawapasa kulifahamu na kujua ni Mungu peke yake anayepigana vita. Vita zingine zetu kama wanadamu tutaziweza kiwanadamu, lakini vita zile Mungu anazozipigana, kwa sababu tunaishi ulimwenguni mahali ambapo si petu, ni Mungu mwenyewe atakayetupigania. Wengi wanatamani ya kwamba baada ya maisha haya wauone uzima wa milele, baada ya maisha haya wamuone Mungu. Kuna njia yoyote utakayoweza kumuona Mungu? Hakuna njia yoyote ambayo hautakombolewa nayo ila kumwamini Mungu wa mbinguni. Uko pale unasema, kweli maisha yangu imekuwa ni kupigana vita usiku na mchana. Unapigana na watu, unapigana na maroho usiyoyaona. Njia peke yake ya kupiganiwa vita kama hizi, shida zinazokufuata, zinazokuandama usiku na mchana, njia peke yake ni kutambua Mungu na kujua ya kwamba Mungu anatupigania. Usijipiganie, usianze kuteta na watu, usianze kurushana makonde na watu. Mwamini Mungu, mtumainie Mungu, na Mungu ataleta ukombozi kwa maisha yako. Nataka wewe ambaye umelisikia neno la siku ya leo na unasema ya kwamba hakika ninahitaji huyu Mungu ambaye aliwapigania wana Israeli, aliyewaokoa kutoka utumwa. Nataka huyu Mungu anipiganie. Nataka nimuone huyu Mungu. Hakika maadui wamenizingira, wako karibu na mimi, wanataka kuniangamiza, wanataka kunimaliza. Wewe mtu wa aina hii, Mungu anasema unyamaze kimya na atakupigania. Nalo kupasa ni ujue ya kwamba Mungu ni Mungu, ni nani kwa maisha yako. Na kwa njia ya ufupi nitakuongoza wewe unayesema ya kwamba Mungu nisaidie, Mungu nipiganie. Kama hujawahi toa maisha yako kwa Kristo, kama hujawahi peana maisha yako ili ukue mwana katika ufalme. Wana Israeli walikuwa ni wana wa Mungu. Na kwa ajili ya hili Mungu akawa na mpango wa ukombozi wa maisha yao. Na wewe unapomkiri huyu Yesu, unafanyika mwana katika ufalme wake. Na anasema ya kwamba atakupigania na wewe utanyamaza. Kwa hivyo unaye amini hili neno, nataka tuinamishe vichwa vyetu chini, tufunge macho yetu na ufuate haya maneno nyuma yangu, maana Mungu wa mbinguni ni Mungu wa agano na atatenda jambo katika maisha yako siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia sauti yako ikinena na moyo wangu. Nimejua ya kwamba uhusiano wako nami, Mungu wa mbinguni, unaleta ukombozi. Mungu wa mbinguni, nimetambua ya kwamba unawapigania wanaokuamini, unawapigania ambao wamefanya uamuzi katika maisha yao kukuona Mungu wa mbinguni. Siku ya leo nimeamua, siku ya leo ninatubu mbele zako kwa kujiongoza, kwa kutumainia nguvu zangu, Siku ya leo naomba Baba wa mbinguni ili ukaniokoe. Naomba siku ya leo ili ukanilinde, ukanipiganie. Okoa moyo wangu, ondoa utumwa wote. Ninakataa shetani na kazi zake. Siku ya leo nimeamua na moyo wangu kuokoka. Siku ya leo niokoe. Siku ya leo futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kunipenda. Asante Bwana kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa upendo mkuu. Kwa jina takatifu la Yesu tunaomba. Mungu atakupigania. Amini pamoja nami. Kama aliwapigania wana Israeli, ni lipi ambalo hawezi kufanya kwa maisha yako? Ningependa tukaombe sisi wote na Mungu atatutenda makuu. Bwana Mungu ishie milele, kwa jina takatifu la Yesu Kristo, neno lako linazo nguvu, neno lako ni la uzima. Hakika Mungu wa mbinguni, upendo wako ni mkuu. Siku hii tumesikia sauti yako, umenena na mioyo yetu. Unatamani tukasimame kimya, unatamani Mungu wa mbinguni tukakutumainie. Hivyo Mfalme Mungu ishie milele, kama vile neno lako limetujia siku ya leo, tupiganie Mungu wa mbinguni, tushindanie mahali tumekuwa tukijipigania sisi wenyewe. Tumetenda haya kwa kutojua, tumetenda haya kwa kutofahamu nguvu zako. Hivyo Bwana wa mbinguni, tunakuomba siku ya leo, ili kwa kila ambaye amesikia sauti hii na dunia na mahangaiko ambayo watu wanayapitia, Mungu wa mbinguni, peke yako ndiye unaye nguvu, uliye na uweza wa kutupigania, uliye na uweza wa kukomboa maisha yetu. Mungu ishie milele, ghadhabu yako Mungu wa mbinguni inaposhukia dunia kwa sababu ya ugumu wa mioyo wa watu, Mungu wa mbinguni, kwa hao wote na kwa wale ambao wametii sauti yako na wakaamua kuokoka na wakakiri na vinywa vyao, Mungu wa mbinguni, wapiganie, tupiganie hata wakati huu ambapo kunalo jeshi ambalo Mungu wa mbinguni imekuwa kali, imekuwa ikiua, ambalo imekuwa ikitenda imeleta mahangaiko mengi katika mioyo ya watu, magonjwa yasiyo na tiba. Mungu wa mbinguni, kukosa fedha, Mungu wa mbinguni, kukosa chakula. Baba wa mbinguni, ninaomba ukawapiganie watu wako. Baba wa mbinguni, ninaomba ukawashindanie katika kila hali, kwa maana wewe ni Mungu wa kweli, kwa maana wewe ni Mungu wa agano. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Jehova, asante kwa kunena nasi. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema wale ambao mnaishi katika maeneo ya Athi River. Kanisa linaitwa Faith Victory Christian Church. Tunaishi Ngimu. Ukifika Athi River na ulizie kanisa la Faith Victory, hautapotea, utaelekezwa. Ukipata wakati, karibu katika nyumba ya Bwana, ubarikiwe. Na kwa wale ambao mko sehemu za mbali, maana Mungu anawajua na anawaelewa popote mlipo. Neema ya Bwana itawafikia na neema ya Bwana itawaongoza katika kanisa ama makanisa ambayo yanamwabudu Bwana katika kweli na katika roho, na mtabarikiwa sana. Na katika hayo makanisa Mungu atakuwa akinena na mioyo yenu. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi maisha matakatifu Tumuone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe na wabariki sana. Amani ya Bwana, shalom, mpaka tutakapopatana tena. Amen.